TV bora na ya maadili inayotupa yaliyo ya kheri. Waislamu lijueni hili, TV bora ni Al-Haajar. Twatangazia dunia leo, twawapa habari, twamshukuru Jalia kutuletea ya kheri. TV imetujia hii yetu Al-Haajar, hii yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al-Haajar TV, karibu katika kipindi chako hichi cha Al-Haajar Mtaani. Katika uhai wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa Nana Khadija radhiallahu anha alipokuwa na miaka 25, wakati Nana Khadija mwenyewe alikuwa na umri wa miaka 40. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumuolea Nana Khadija katika uhai wake hadi alipokufa. Katika kipindi hiki cha leo, swali letu litakuwa ni mwanamke gani aliolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa Nana Khadija. Leo tumekuja hapa Mvita Ground kuwauliza wakazi wa eneo hili swala hilo ili tupate kujua ufahamu wao katika dini ukoje. Yule ambaye atapata leo tuna zawadi yao, yule ambaye atakosa atapata ilmu kutoka kwetu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina unaitwaje? Songea tu hivi ndugu yangu. Hapo hapo. Kwa majina unaitwaje na ni mkazi wa wapi?
Kwa majina naitwa Nasr Abdalla, mkazi wa hapa hapa Mvita.
Mvita, biashara inaendeleaje?
Biashara alhamdulillah. Nashukuru.
Nashukuru, hakuna changamoto zozote ambazo unapata?
Changamoto huwa ziko na changamoto ndo inakupatia wewe motivation na namna ya kubadilisha system yako kama ni ya kibiashara, muhimu upate riski yako kwa uzuri.
Naam. Ndugu yangu Nasor, kuna maswali ambayo tunauliza watu. Swali la kwanza ambalo nitakuuliza ni kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomuoa Nana Khadija alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Alikuwa na miaka 25.
25. Na Nana Khadija alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Na miaka 45. 45, 40, 40.
40. 40. Hilo swali umepata. Swali la pili ukipata inshallah kuna zawadi yako hapa nitakupa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofiliwa na mke wa kwanza Khadija, ni mwanamke gani mwingine aliyomuoa?
Alikuwa Aisha radhiallahu anha.
Aisha. Baada tu ya kufiliwa na Khadija alimuoa Aisha.
Kumbuka naona hivyo
Naam. Kwanza umesema Aisha.
Aisha radhiallahu anha.
Hapo una uhakika ama wasiwasi?
Kuna uhakika kwa sababu sijapitia pitia kuhusu tarehe shani, lakini kulingana mimi ninavyoelewa naona ni Aisha radhiallahu anha.
Ndio. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Kwa majina unaitwaje na ni mkazi wa wapi? Tuanze na hilo.
Mimi naitwa Said Swale Said, mkazi wa Mvita Primary Majengo.
Naam, Said. Sasa nataka tu na maswali mawili. Ukipata inshallah kuna zawadi yako hapa. Swali la kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomuoa Nana Khadija alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Miaka 25.
25. Na Nana Khadija alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Miaka 40 ama zaidi.
40. Swali la kwanza umelipata vizuri. Swali la mwisho ili tumalizie ni kuhusiana na wakati Nana Khadija alipokufa, Mtume alimuoa nani baada yake? Mke wake wa kwanza aliyomuoa baada ya kufiliwa na Nana Khadija alikuwa nani?
Ni Aisha.
Aisha. Una uhakika hapo?
Sina uhakika lakini kumbukumbu ziko sawa lakini.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwa majina unaitwaje ndugu yangu na ni mkazi wa wapi?
Abubakar Salim, naishi Jomvu, Mombasa.
Naam, Abubakar Salim. Biashara inakupelekaje kwanza?
Alhamdulillah, nashukuru.
Nashukuru. Pengine kuna changamoto zozote ama uzuri wake uko wapi?
Hivyo hivyo tunang'ang'ana, japokuwa kidogo bei kidogo ilipanda, watu wanakatakatana bei, lakini hivyo hivyo tunang'ang'ana inshallah.
Sasa ndugu yangu Abubakar, kuna swali hapa nataka nikuulize. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomuoa Nana Khadija alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Yeye Mtume ama na Khadija?
Wote wawili. Tuanze na Mtume, alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Mtume tuseme alikuwa na miaka 50,
Mtume alikuwa na miaka 50.
50. Khadija alikuwa na miaka 9. Aisha alikuwa na miaka 9.
Ni Khadija.
Aisha oh, Khadija.
Khadija.
Oh, Khadija alikuwa na miaka 40,
Khadija miaka 40 na Mtume miaka mingapi?
25.
25. Mashaallah. Swala la kwanza umelipata vizuri. Sasa swala la pili ukipata kuna zawadi hapa kidogo nitakupa kuhusiana na alipokufa na Khadija radhiallahu anha, Mtume alimuoa nani baada yake?
Baada ya kufa na Khadija,
Ndio.
sina uhakika lakini acha nijaribu. Hafsa.
Hafsa. Una uhakika kidogo? Usema huna uhakika hapo.
Hafsa hapo kidogo.
Na swali hapa kuhusiana na dini ya Uislamu, na ukipata leo kuna zawadi ambayo utapata. Swali lenyewe, kwanza kabla ya swali, wacha nikuulize hivi. Nana Khadija alipoolewa na Mtume alikuwa na miaka mingapi?
Miaka 40.
Miaka 40. Na akaishi naye vizuri, sio?
Naam.
Sasa alipokufa Nana Khadija radhiallahu anha, Mtume alioa mwanamke mwingine. Huo mwanamke alikuwa yuaitwaje?
Aisha.
Aisha. Aisha nani?
Aisha binti Abubakar.
Sasa Kasim, na maswali mawili, ukipata kuna zawadi yako hapa.
Aha.
Swali la kwanza, Mtume Muhammad alipomuoa Nana Khadija alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Mtume alikuwa na umri wa miaka 15
15. Na Nana Khadija alikuwa na umri wa miaka mingapi?
na Khadija alikuwa na umri takriban 25 hapo hapo,
Mtume ndo alikuwa na 25.
25
Nana Khadija alikuwa na umri wa miaka 40.
40.
Lakini swali letu la leo sasa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokufa Nana Khadija alimuoa mwanamke gani wa kwanza?
Na Aisha.
Nana Aisha. Hiyo una uhakika kabisa?
Na Aisha hakika kabisa 100%.
Lakini umekosa sasa. Sasa nina swali. Inshallah ukipata haya maswali yangu yote mawili kuna zawadi yako hapa. Swali la kwanza, Mtume alipomuoa Nana Khadija alikuwa na miaka mingapi na Nana Khadija alipoolewa na Mtume alikuwa na miaka mingapi?
Hiyo sasa wewe watufanya turudi tena kwenye tarehe. Wajua vitu viko kwenye kutafuta watoto fees, sio katika kutafuta vipi tutalipa nyumba. Sasa kufanya hivyo wafanya tuiregeshe ile fikra yetu tuipeleke tena madrasa.
Lakini si ni uzuri kusoma historia ya mtume wetu, maana yeye ndo mfano wetu, ni mtu ambaye tunapaswa kumwiga.
Nikikumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 25, ndio.
25. Na Nana Khadija alikuwa na miaka mingapi?
Na Khadija waniregesha madrasa. Na Khadija kama sitakosea alikuwa na miaka 40, ndio.
40. Mashaallah. Abu, umepata swali la kwanza. Ukilijibu swali la pili zawadi yako. Sasa alipokufa Nana Khadija radhiallahu anha, Mtume alimuoa nani?
Hapo naona itanipiga chenga hiyo, wanaregesha tena madrasa kabisa we.
Ndio.
Labda wewe nikumbushe.
Haya, endelea kutegea Al-Haajar TV katika kipindi hichi cha Al-Haajar Mtaani, tutakupa jibu inshallah.
Sawa.
Inshallah. Mke wa pili kuolewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufariki kwa Nana Khadija radhiallahu anha alikuwa ni Sauda binti Zamaa radhiallahu anha. Mtume alimuoa alipokuwa ni mjane, na pia alimuoa ili apate utulivu wake, na pili ili apate kumsaidia kwa malezi ya watoto wao pale katika mji wa Makkah al-Mukarrama. Hilo ndo lilikuwa jawabu tukilitarajia kwenye siku ya leo, ikiwa ni huyu mwanamke ambaye alikuwa akiitwa Nana Sauda radhiallahu anha. Leo hapa Mvita hakuna aliyeweza kupata zawadi, tumerudi nazo studio. Mtazamaji wetu, tuambie wiki ijayo tuwatembelee katika maeneo gani ili tuwaletee zawadi hizi muweze kujishindia. Mimi nimekuwa wako Abdulrahman Alwi, nyuma ya kamera akiwa ni ndugu yangu Kea. Tukutane wiki ijayo insha Allah.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.